Imani.
Naam.
Soma waraka wa kwanza Yohana 5:4 na 5 tumalize. Wa SDA saa hii washatoka kwa imani wakiongozwa na huyu Muroki. Muroki utafikiria kwamba anatetea imani, kumbe anatetea uongo. Soma usikie imani ameshatoka kwa imani.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Ndio. Twende. Maliza.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wa Mungu yetu, Mungu Mwana, mwana wa Mungu
Nani? Kumbe Yesu ni mwana wa nani? Na hiyo ndio imani na ya Muroki. Yesu ni nani? Tena Yesu, Muroki asema Yesu ni Mungu mwenyewe. Asante, muda wangu umeisha.
Sawa, ninashukuru kwa sababu pia Ndacha amejaribu kujitetea na ni sawa, maana kila mvuta ngozi huvutia kwake, kila mvuta ngoma mpiga ngoma huvuta kwake, na hakuna shida, hii inaeleweka. Lakini hebu tumuulize, naomba msomaji na huyu msomaji anasomanga na upendeleo, mimi naomba unisomee wewe. Huyu msomaji namjua sana.
kabisa.
Naomba uende usome.
Karibu.
Huyu ana upendeleo mwingi, namuelewa sana.
Lakini usinichukie sana ndugu, tafadhali.
Wewe peana mic, mimi sikuchukizi. Unaona hata tukikutana Nairobi tunasalimiana. Wala mimi sina shida. Shida ni vile tu nasoma vibaya na umepiga kona unaenda kupotea. Naomba unisomee Mathayo 12:31. Tunaenda pole pole.
Mathayo 12:31 inasema hivi, katika Mathayo 12:31,
Ndiyo. Nini? Ndiyo.
nimefika. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru
Nini? Kila dhambi na kila neno la kufuru
watasamehewa wana Adam,
kama Ndacha na kina watasamehewa wanadamu, ndiyo.
ila kwa kumfukuru Roho
Lakini kwa sababu mumemkufuru Roho Ndacha, Ndacha mbingu unaweza ionea 18, chungeni, maana hivi karibuni mambo inaweza badilika.
hawatasamehewa.
Hebu twende katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 22:13
Ufunuo 22:13.
inasemaje?
Biblia pumzi ya Mungu inasema hivi, mimi ni Alfa na Omega,
Ndiyo. Huyu ni Yesu anazungumza. Na kama si Yesu, naomba Ndacha akikuja aseme huyo si Yesu. Anasema mimi ni Alpha and Omega.
mwanzo na mwisho,
Kwa hivyo Yesu anasema mimi ni wa mwanzo na mimi ni wa mwisho.
wa kwanza na wa mwisho.
Sasa hakuna mwingine, ni Yesu anazungumza. Na kama si Mungu, basi Ndacha akuja aseme hiyo si Yesu alizungumza. Tuone akikataa Biblia leo peupe peupe kabisa mchana saa 11 hapa. Kwa hivyo Yesu anasema yeye ni Alpha na Omega, na mtu ana mwanzo na mwisho ni Mungu peke yake. Yesu kusaliwa na Mariamu Bwana Ndacha haimaanishi katika kuzaliwa kwake hapo ndio ilikuwa mwanzo wake. Hapana. Wakati umetoa kitabu cha Mathayo, Yesu anajiita mwana wa Adamu. Kwani ni Adamu alimzaa Yesu? Hapana. Lakini Yesu anajiita title ya kuwa mwana wa Adamu kwa sababu alikuja na mwili wa nyama, damu, mwanadamu. Ndio maana Yesu anajiita hivyo. Lakini hebu niulize, Yesu wewe unasemaje kuhusu wewe na Mungu? Niende kitabu cha Yohana. Yohana 10:31. Yohana 10:31. Kwa nini unadanganya watu mchana? Inasemaje?
Ni katika kitabu cha Yohana 10 mstari wake ni wa 31.
Ndiyo.
Basi Wayahudi wakatoka na mawe ili wampige.
Ndiyo.
Yesu akajibu, kwa kazi njema ninyi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Nini? Ndiyo. Naomba unisomee 30. 30 hapo hapo tu, 30.
Mimi na Baba tu umoja.
Yesu anasema mimi na Baba tu umoja, we are one. I and my Father. Swali. Najua ni vizuri pia iweze kueleweka. Yesu anaposema mimi na Baba yangu, I and my Father are one. Anasema is one. No, aseme is one, are one. Tuko moja, tuko ni kitu moja. We are one. I and my Father are one. Sio is one. No. Yesu anasema mimi sawa na Mungu ako mbinguni, ndiyo ni kitu moja. Inamaanisha wameshikana? Hapana. Yesu ako kivyake na Baba Mungu ako kivyake. Haimaanishi wameshikanishwa. Hapana. Hii ni maelezo potovu ambayo haiko. Naomba usome kitabu cha Yohana. Yohana, hebu tuulize Yesu asemeje wakati Yohana 14 mstari wake ni wa 9. 14:9 inasemaje?
Yohana 14 mstari wake ni ule wa 9.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia,
Nini? Naomba unisomee mstari wake wa 8 alafu ufike 9 msomaji wangu.
Filipo akamwambia,
Filipo akamuita Yesu akamwambia, Bwana Yesu,
Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Sasa hapo Ndacha hawezi pitia hapo. Filipo anakuja anamwambia Yesu, Yesu, maana umetufundisha tabia za Baba. Yesu, tunataka sasa, maana umetuambia kila saa unasema baba yako aliye mbinguni ndiye baba yetu, baba yetu. Sasa tuonyeshe baba huyo. Yesu akajibuaje?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Filipo,
mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote,
Yesu anamwambia Tomaso, mimi Yesu nimekuwa na nyinyi siku hizi zote,
wewe usinijue Filipo?
Filipo alitaka kumuona nani?
Baba.
Na Yesu anamwambia nini? Tumekaa na wewe hizo siku zote, haujui Baba. Kumbe Yesu anajiita nani? Si anajiita Baba? Anamwambia Filipo, hunijui? Tumekaa na wewe hizi siku zote, wewe hujui? Soma andiko.
Aliyeniona mimi
Aliyeniona mimi Yesu Sasa aliyeniona mimi amemuona nani?
amemuona Baba. Baba.
Baba. Sasa shida ambayo iko hapa ni ya kwamba ni mafungu tu tunajaribu kubadilishana kwa sababu hatuelewi ni nini ambacho kinakula kingine. Mtu anakuja anajaribu kupita kona, anajaribu kupita kona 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 kona, kumbe sio hivyo. Umekuja kukata dakika zangu. Najua nakuonanga nashtuka wewe na mimi. Sawa tu. Sasa Yesu anasema aliyemuona, wewe ukitaka Baba, Filipo Tomaso anamwambia tuonyeshe Baba. Anamwambia wewe nimekaa na wewe hii siku zote. Miaka 3.5 ambayo Yesu alikaa hapa duniani. Alikaa na Tomaso. Tomaso anamwambia sasa tuonyeshe huyo Mungu Baba. Yesu anamwambia usijali. Aliyeniona mimi amemuona na Baba. Sasa kwa nini? Kwa sababu Yesu pia ni muumbaji. Naomba unisomee kitabu kile cha Wakolosai 1:17. Ukimuona Yesu umemuona na Baba. Kwa nini? Mungu haonekani kwa macho ya mwanadamu. Mungu hawezi akaonekana kwa macho ya mwanadamu. Yesu ambaye aliyevaa mwili wa mwanadamu akakuja duniani ili tuelezewe habari hizi. Na nyinyi mmekuja kudanganya watu hapa. Soma andiko.
1:17 kitabu ni cha Wakolosai.
Inasemaje?
Naye amekuwapo kabla ya vitu vyote.
Huyu Yesu si ati ametokea wakati, naomba unisomee, soma 16 ndio ufike 17. Yesu hajakuja kwa sababu amezaliwa na Mariamu. Aliingia kwa tumbo la Mariamu ili wanadamu, Yesu akuje kama mwanadamu aokoe wanadamu. Hiyo ndiyo Ndacha na kikosi yako hamjui. Soma andiko.
Mstari wa 16 inasema Kwa kuwa katika yeye,
nini? kwa kuwa katika yeye Kristo kwa kuwa katika yeye Kristo, yeye Yesu, vitu vyote vimeumbwa,
vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi.
Kumbe Yesu ni nani? Ni muumbaji. Katika vitu vyote viliumbwa kupitia Kristo. Si usome andiko.
Vinavyoonekana na visivyoonekana.
Yaani vile ambavyo vinaonekana kwa macho yetu ama vile havionekani kwa macho yetu. Ni nani kaviumba? Ni Yesu. Soma andiko.
Ikiwa ni vitu vya enzi, au sultan, au enzi, au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake,
ndio, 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 vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
na kwa ajili yake,
Kwa hivyo ukiangalia Yesu anasema amekuwa tangu mwanzo na vitu vyote vimeumbwa na yeye. Yeye ni muumbaji. Sasa mkikuja kusema Yesu si Mungu, jameni, na hili hali Biblia inasema ni yeye ameumba. Nyinyi mnaelewa aje hii Biblia? Kwa nini mnapiga kona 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 hapa, mnaharibu maandiko? Ni vizuri. Sasa Ndacha akasema sikupitia kitabu cha Waebrania. Wacha nikuonyeshe Ndacha. Enda hapo hapo Waebrania alitoa 1:9. Nimefungua sasa faili yako. Ulisema sitaki kupitia hapo. Nataka nipitie hapo nikuonyeshe unasoma vibaya. Inaitwa plain reading. Unasoma tu vile ilivyo alafu unafikiria basi iko sawa. Context yake, meaning ya hiyo verse ndio iandikwe hivyo, ilimaanisha nini? Soma andiko.
Ni katika Waebrania 1 mstari wa 9.
Inasemaje?
Umependa haki, umechukia maasi.
umependa haki Mungu, Ni kweli.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako,
kwa hivyo Mungu, Mungu wako. Hapa Yesu anaitwa Mungu na Baba Mungu anaitwa Mungu. Sasa nyinyi watu niwaulize hapa, nikiita Yesu Mungu, dhambi iko wapi? Nimekosea wapi ninyi? Yesu anaitwa Mungu na Mungu mwenyewe muumba wa mbingu na nchi anamuita Mungu. Alafu wewe kuja uniambie Yesu si Mungu. Wewe uko sawa kweli?
Hii inaonekana haiko sawa. Kwa hivyo kama Mungu mwenyewe, Mungu Baba anaita Yesu Mungu, na wewe ukuje uniambie Yesu hafai kuitwa Mungu. Sasa wewe uko na taabu gani? Naomba niachie hapo.
Asante. Kwa hivyo mwalimu, nitaweza kumkaribisha mwalimu. Asante. Kwa hivyo nitaweza kumkaribisha mwalimu Roki aweze kuuliza swali kwa dakika 3. Mwalimu ajibu, mwingine aweze kujibu kwa dakika 5. Baada ya Mroki vile vile mwalimu atauliza dakika 3, alafu Mroki ajibu kwa dakika 5, ndio hiyo chapter tuweze kufunga. Kwa hivyo nitaweza kumkaribisha mwalimu Roki aulize swali kwa dakika 3. Karibu.
Asante. Dakika 3 nataka niulize swali. Ndacha. Swali tu la direct. Naomba ukuje hapa useme kuna mahali Yesu akiitwa Mungu ni dhambi. Ukuje tu hapa. Maana Mungu Baba amemuita Yesu Mungu. Na wewe ukuje uniambie tukiita Yesu Mungu tumekosea wapi? Mimi nimemaliza, hata si dakika 3 za nini? Na umusikize swali langu tafadhali. Asipige kona.
Unajua swali ya Muroki ni kuwa hanisikilizi. Tangu nilipoanza kufundisha hakusikiliza. Nilifundisha nini? Muroki, katika mjadala nataka nikufundishe kitu. Unapokuwa katika debate au mdahalo, kuwa makini kusikiliza yule ambaye mna debate na yeye. Usije ukawa watu wengine wanasikiliza kutoka nje lakini wewe usikilizi. Inakuwa ni shida kubwa sana. Hiyo nimekusaidia for free. Mimi tangu nilipoanza hapa hakuna mahali nimesema Yesu akiitwa Mungu ni dhambi. Unaniwekelea wewe. Na nikatoa Yohana 5:43. Soma. Si nilitoa na ulikuwa tu hapo. Sasa unauliza kitu ambaye nilikuwa nishajibu. Si unaona umepoteza muda wako? Umepoteza muda. Hizo dakika umepewa hapa umepoteza zote.
5:43.
Ndio.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Yesu anasema nimekuja kwa jina la nani?
La Baba yangu.
Sasa jina la baba yake Yesu. Yesu atuambie baba yake anaitwaje, si ndio?
Naam.
Yohana 5, Yohana 8:54.
8:54 tulikuwa tumesoma tu.
Tulikuwa tumesoma, ni yeye hakusikia.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe, utukufu wangu si kitu.
Akasemaje?
Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Kwa hivyo Yesu amesema nimekuja kwa jina la baba yangu.
yangu,
Na Yesu anasema baba yake anaitwaje?
Mungu.
Na Yesu amesema amekuja kwa jina la nani?
La baba yake.
Kwa hivyo Yesu akiitwa Mungu ni jina la nani?
La baba yake.
Wewe ukiitwa jina la baba yako unakuwa baba yako?
Hapana.
Muroki, sasa ni swali gani unauliza? Alafu katika Waibrania 1:9 umeiacha kama imesimama. Kwa sababu hoja niliyojenga hapo hukusikia. Hebu isome Waibrania 1:8 na 9. Hukusikiliza hoja yenye nilijenga hapo. Kulingana na utatu hakuna Mungu wa mwingine. Wote ni Mungu, Mungu, Mungu. Hakuna Mungu mwingine, Mungu wa mwingine kulingana na utatu. Soma usikie.
Inasema hivi Waebrania 1:8.
Ndio.
Lakini kwa habari za mwana asema Kiti chako cha enzi.
nini? Mungu anaongea kuhusu mwanawe, si ndio?
Naam.
Mungu anaongea kuhusu mwanawe. Anasema kiti chako cha enzi
Mungu ni cha milele.
Kwa hivyo Mungu amemuita mwanawe nini?
Mungu.
Kumbe mwana wa Mungu ameitwaje?
Mungu.
Sasa soma mstari wa 9 tumfundishe Muroki.
Umependa haki, umechukia maasi.
Mwana wa Mungu anapenda haki, anachukia Kwa
maasi. hiyo Mungu,
kwa hiyo sasa ameitwa tena Mungu huyo mwana.
Kwa hiyo Mungu Mungu wako.
ndio Kumbe Yesu ni Mungu na ako na nani?
Mungu wake.
Sasa mbona hukuguza hiyo? Katika utatu hakuna Mungu ana Mungu mwenzake au ana Mungu wake Muroki. Katika utatu wote wanatengeneza Mungu moja. Lakini hilo andiko yasema Mungu, Mungu wako. Kwa nini Yesu hakuwa na Mungu wake? Kwa nini Yesu hakuwa na Mungu wake? Anakuwa na Mungu wake kwa sababu ni mwana. Kama angekuwa Mungu mwenzake hangekuwa na Mungu wake. 20:17 Yohana. Sasa Mungu yule ambaye tunamzungumzia hapa sio Mungu aliye na Mungu wake, ni huyo Mungu.
Mwenyewe. Soma tusikie.
Inasema hivi 20:17 kitabu cha Yohana.
Inasemaje? Twende.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu ni Mungu wenu.
Akamwambiaje? Usinishike. Kwa nini? Ukamwambiaje? Ndio, ndio, kwa naye Kumbe Yesu ametuambia Mungu wetu ni Mungu wa Mungu wake si ni baba yake Kwa hivyo Mungu wetu ni nani?
wake. kabisa. Ni baba ya Yesu.
Na huyu anasema ati ni Baba, Mwana, Roho. Uone anatudanganya? Uone Muroki unadanganya kabisa. Alafu kitu kingine akatoa Yohana 14 mstari wa 7 ya kwamba Tomaso anataka kuona Baba. Sasa kulingana na Muroki ati Yesu alijiita Baba. Hakuna mahali Yesu amewahi sema mimi ni Mungu Baba. Amesema ukiniona mimi umeona Baba. Si ati ya kwamba mimi ni Baba. Sasa wewe sasa kulingana na kile unafundisha hapa, umesema Yesu ndiye Baba, ndiye Mungu Baba. Naye Mungu Mwana ni nani? Confusion. Kwa sababu kulingana na fundisho yake Yesu ni Mungu Baba. Kulingana na utatu Yesu ni Mungu Mwana. Kwa hivyo wewe atatuambia unafundisha nini, kwa sababu hata ufundishe utatu brother. Sasa mimi niko na swali kwa dakika 3. Sasa sikia swali yangu uone kama utajibu. Wewe unauliza swali rahisi tu, unakuja kuniuliza swali rahisi. Mimi nakuuliza swali hutalijibu, na ukilijibu mimi nishakujibu swali yako. Kwa sababu niuliza kuna makosa gani kuita Yesu Mungu? Na nikajibu hakuna makosa. Shida iko kwa sababu wewe unaita Yesu ndiye Mungu wa pekee wa kweli, wakati Yesu ni Mungu na ako na Mungu wake na anatumia. Wewe kwanza wewe unatakikana hapo kukuruka kara wewe. Sababu hii mada ni kama uelewi kenye tunafundisha. Sisi hatukatai uungu wa Yesu Muroki. Tunakubali Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Sasa swali yangu ni hii, 7:55 Matendo ya Mitume. Uone kama utalijibu.
7:55 inasema hivi.
Matendo ya Mitume Inasemaje?
Katika 7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ndio.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Huyu tunaambiwa alijaa Roho Mtakatifu ni mtu anaitwa nani?
Stefano.
Stefano. Stefano akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake,
akakaza macho yake twende,
akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu,
akauona utukufu wa Mungu
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Swali Muroki, Yesu amesimama upande wa kuume, mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Na Stefano alifunguliwa mbinguni akaona.
Akaona.
Huyu Mungu ambaye Yesu amekaa mkono wa kuume wake ni nani? Sasa kwanza wacha usikie sasa maneno.
Asante. Kwa hivyo nitaweza kumkaribisha Mwalimu Muroki aweze kujibu swali hilo kwa dakika 5. Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa hata nafikiria ndacho atauliza swali ngumu, kumbe hakuna. Unajua nimeshtuka sana. Hebu rudie soma fungu tena.
Inasema hivi.
Yaani ndacha yaani kama kuna mtu ako na mfulisiko. Umefilisika kabisa. Na nimekubali umefilisika mafungu. Hani hauna. Yaani ndio unasimama tu uzima na suti yako vizuri hivi kuniuliza swali hakuna. So au ulisoma andiko?
Inasema hivi Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7:55.
nini?
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake, akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu, na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. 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 Sasa Ndacha anauliza, huyo ni nani? Ndacha ni Mungu Baba, ambaye Mungu Baba Waebrania imesema ni Mungu na Yesu anaitwa Mungu. Shida iko wapi? Yaani unauliza tu hiyo swali Ndacha hata sikuwa nafikiria unaweza uliza. Nilikuwa nafikiria ni hao vijana wako wa mkono wanaweza uliza. Yaani mtu mzima tu hivi kama wewe. Mimi nimekuhurumia sana. Unajua ni kama kuniuliza kiti ya Roho Mtakatifu iko wapi? 14:7 kitabu cha Ufunuo wa Yohana Injili. Hiyo ni kama kuniuliza kiti ya Mungu iko wapi? Huyo hatuna uwezo wa kumuona. Si usome wewe msomaji. Usikuwe kama mwingine anakuanga hapa. 14:17 kitabu cha Yohana Injili. Unajua mimi nilikuwa nafikiria ni swali kubwa kabisa, hata sijawahi sikia akiuliza. Si usome bwana.
14:17 hivi, ndiye Roho wa kweli.
Inasema ndiyo, Hebu soma 16 alafu 17.
Inasema nami nitamwomba Baba,
ndiyo, nami nitamuomba Baba. Yaani Yesu anapoitwa mwana wa Mungu anaitwa Mungu pia.
Na Ndacha amekubali kuita Yesu Mungu si shida na si mbaya na sio dhambi. Sasa Ndacha wa Sabato na Wakristo wa Jumapili wanaposema Yesu ni Mungu, umesema hakuna dhambi. Na umekuja unaambia watu tena Yesu ni huwa akiitwa Mungu, na unachanganya hawa watu bwana. Kuwa na msimamo, sema Yesu si Mungu, ieleweke, tukuelewe, ona uko pande ile mwingine. Sasa soma andiko bwana.
Nami nitamwomba Baba,
Nami nitamuomba Baba ambaye ndiye huyo Baba Mungu,
naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
ndiye Soma.
Ndiye Roho wa kweli, ulimwengu huwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni.
ambaye Oh, kumbe ulimwengu huwezi ukampokea Roho, maana na mwili kama Muroki ama kama Ndacha. Kwa sababu hana mwili, ulimwengu huwezi ukamkubali. Ndio Ndacha anauliza, mbona Roho wa Mungu anaitwa Mungu? Ni kwa sababu Ndacha ana mwili kama wa Yesu, ndio maana huwezi ukaelewa. Dakika zangu zimebaki ngapi? Dakika moja. Asante sana. Kwa hivyo kama imeeleweka hivyo, na Biblia tumesoma, Biblia imesema wako watatu. Soma hiyo, nisomee hapo 1 John 5:7. Yesu anasema wako watatu mbinguni. Nani? Baba, Mungu Baba, Kristo anayeitwa Mungu pia Mungu Mwana, na Roho Mtakatifu. Hapo Biblia imesema ni Roho, ni Mungu. Kama unakataa hiyo kujo ufute hiyo fungu kwa Biblia Ndacha. Soma andiko bwana.
Inasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 7.
Inasema
naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
ndiyo,
Kwa maana wako watatu washuhudio mbinguni.
Kwa sababu huko mbinguni wako watatu wanaoshuhudia. Nani?
Baba, na Neno, na Roho Mtakatifu.
Baba ndiyo,
Na watatu hawa umoja.
ni Ndacha, kama unapinga hiyo, enda nyumbani.